Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi almabuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu katika imani, katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, leo tupo katika darsa ya 10. Alhamdulillah, katika darasa ya 9 tulikumbushana umuhimu wa wazazi kujisifu au kusifika na tabia ya ukweli, na hasa tabia hiyo itawapelekea kuleta athari kubwa sana katika malezi ya watoto wao. Pale ambapo wazazi wanapokuwa ni wakweli katika kauli na matendo, basi watoto wanakuwa ni wepesi sana kuwaiga, na hasa katika kuleta tabia zilizokuwa njema ndani ya jamii. Leo tutakumbushana tena majukumu katika miongoni mwa majukumu ya wazazi. Miongoni mwa majukumu hayo, ta'widul auladi baadhi al-adab wal akhlaq at-tayyiba, kuwazoesha watoto na kuwafundisha watoto baadhi ya adabu njema na tabia njema. Ndugu zangu katika imani, jambo hili la kuwazoesha watoto kuwa na tabia njema au baadhi ya adabu katika dini yetu, jambo hili limesisitizwa sana, kwa sababu umri wa watoto wanapokuwa wadogo wakazoeshwa yale mambo yenye maadili mazuri, inakuwa ni vyepesi sana kukuwa nayo na kuleta manufaa makubwa katika maisha yao ya hapo baadaye. Ni wajibu wa wazazi watambue kwamba wanawajibika wao kuwafundisha watoto na kuwazoesha adabu za kula, lakini pia adabu za kulala, adabu za kutoa salamu, namna ya kusalimiana. Wazazi wanatakiwa wawafundishe watoto wao. Vile vile wawafundishe watoto namna ya kuchukua kitu au kutoa kitu kwa mkono wa kulia. Na hivyo hivyo wazazi wanawajibika kuwafundisha watoto wao adabu njema za pale ambapo mtu anapotoa chafya, kusema alhamdulillah, kwa maana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo watoto wanatakiwa wafundishwe adabu njema. Miongoni mwa adabu hizo ni ukweli na uaminifu. Lakini pia katika adabu njema ambazo ni majukumu ya wazazi kuwafundisha watoto wao ni adabu za usafi wa miili yao. Wazazi wamekuwa wengi hivi sasa wanawaacha watoto katika mazingira ambayo sio mazuri. Watoto hawajui namna gani ya kujisafisha miili yao, lakini pia namna gani ya kusafisha mavazi yao, lakini pia namna gani ya kusafisha maeneo ambayo wanalala. Sasa pale ambapo wazazi wanachukua majukumu yao kuwafundisha watoto tabia zilizokuwa njema, miongoni mwa hizo tabia za usafi, hii inaonyesha kwamba watoto hawa watakuwa wanapenda jambo jema la nini? La usafi. Hivyo hivyo katika majukumu ya wazazi ambayo tunakumbushana ni muhimu sana, ni wazazi kuwahakikisha watoto wao wanawafundisha adabu za usafi na utunzaji wa nywele. Leo hii ndugu zangu katika imani, mtihani mkubwa ambao unatupata katika malezi, unaweza kukutana na mtoto ukamwangalia kichwani kwake, hasa vijana wa kiume, unamwangalia kijana alivyonyoa kichwani, unashangaa, hivi huyu ni mtoto wa Kiislamu kweli au ni mtoto wa Kiyahudi? Katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufundisha adabu njema hasa za kutunza nywele, na bali akatuelekeza kwamba mtu anapokuwa na nywele falyukrimhu, azikirimu. Kuzikirimu nywele ni vipi? Maana yake unatakiwa unazichana, na kama zinakuwa ni ndefu basi zinyoe, ima uzinyoe zote au uzipunguze zote. Sasa mtihani uliokuwepo leo hii tunaona baadhi ya watoto wa Kiislamu katika vichwa vyao kuna sura ya unyoaji au sura ya kukaa katika sura ambayo sio nzuri. Mtoto unakuta amenyoa kwa nasema sasa hivi kiduku, kanyoa upande mmoja huku zote na huku juu zimebaki, au kanyoa upande fulani hivi Katika hali ambayo ukimwangalia unasema hivi, huyu kweli mtoto wa Kiislamu kweli au majanga tu haya? Sasa haya ni tabia ambazo inawezekana pia na wazazi wenyewe tabia hizi za kunyoa unyoaji ambao sio mzuri wanao. Sasa Uislamu unatufundisha wazazi wahakikishe wanawafundisha watoto tabia zilizokuwa nzuri. Miongoni mwa hizo ni namna ya kutunza nywele zao. Lakini pia tukiangalia Uislamu umetuelekeza umuhimu sana wa watoto kuwafundisha tabia ya kutoa sadaka. Leo hii watoto wengi wamekuwa hawajui umuhimu wa kutoa sadaka, lakini hili ndugu zangu katika imani, Uislamu umetuelekeza tuwazoeshe watoto kuwapa hata senti waende misikitini wakatoe sadaka au wawasaidie watu wasiojiweza. Kuwapa mazoezi haya ya kutoa sadaka kuna wajenga wao kwamba ala, kumbe kutoa sadaka ni katika maadili mema, na ndiyo sababu tukawa tunakumbushana katika vipindi vyetu hivi vya malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Lakini pia ni jukumu la wazazi kuwazoesha watoto hasa watoto wa kike kuwa na tabia ya haya. Na tunasema watoto wa kike kwa sababu kulingana na mazingira yalivyo sasa hivi haya imetoweka hasa kwa watoto wa kike, lakini pia hata kwa watoto wa kiume kuwa na haya, kuwafundisha watoto kuwa na tabia ya kujitenga na watoto wa kike kuwatenganisha na watoto wa kiume ambao ni al-ajanib, wale ambao ni maharimu zao, wasipende kuzoea zoea kukaa nao karibu karibu na kuvaa mavazi ambayo ni mavazi ya sitara. Na haya ndiyo ambayo yanatakiwa ndugu zangu katika imani, katika nyumba zetu tuanze kuwazoesha watoto zile tabia zilizokuwa njema. Tukishindwa kufanya hayo katika wakati ambao watoto hao wanapokea mafundisho ya malezi, tukumbuke kwamba huko mbele tutashindwa kuwaelekeza malezi yaliyokuwa mazuri, kwa sababu Samaki Mkunje Angali Mbichi, ukisubiri ameshakauka utamvunja. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuwa miongoni mwa wale wazazi ambao wanakumbuka kufanya majukumu yao ya kuwalea watoto wao, kuwazoesha watoto wao malezi yaliyokuwa mema na tabia zilizokuwa njema. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.